Kwa jina naitwa Francis Joseph Mbunda, ni mkazi wa kijiji cha Kiyogo, Kiyogo chini. Huu mto umuhimu wetu ni kuvua samaki, pembezoni ya mto ni kulima viazi, miogo, mahindi. Na huu mto una athari zake kama vile mamba kushika wanafunzi na wazazi pia wanaochota maji.
Tatizo la mamba ni kubwa kiasi gani?
Tatizo mamba ukubwa yani
Yaani mpaka sasa hivi mamba wameshasababisha madhara kiasi gani?
madhara ya watu kama zaidi ya 20 waliokamatwa na mamba. Kijiji cha jirani jana, mtoto wa darasa 7 alikuwa anafua nguo za shule ameshikwa na mamba. Hata saa hizi ninavyoongea hajaonekana leo hii. Na mwaka jana katika kijiji cha Kiyogo, shule ya msingi Kiyogo, mtoto wa darasa 4 amefanya mtihani, ameenda kuchota maji mtoni akashikwa na mamba. Hatujampata hadi leo hii tunavyoongea. Kilio chetu Kiyogo ni maji, tunaliwa na mamba miaka yote hii. Kila tukisema maji wanatuahidi, tunawaletea maji bomba, hatuzioni.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba kijiji hakina maji, maji mnafuata kwenye mto, kwenye mto kuna mamba.
Ndio
Okay, kwa hiyo mnaiomba nini serikali labda kuhusiana na mamba kwanza?
kuhusiana mamba, cha kwanza kabisa tunaomba kwanza maji kama vile bomba mtuletee. Nadhani tukipata bomba hizo watoto wengi sana watafika mtoni kuchota maji.
Mto unaonekana umetulia sana. Mamba wako mida ya saa ngapi?
Muda wote wapo, kuanzia asubuhi hadi jua linazama, na mamba wapo.
Mnapataje kuuza mazao yenu ya samaki kutoka kwenye mto, lakini pia mazao mnaolima kando kando ya mto huu?
Kando kando ya mto huu tunalima mazao mengi, viazi ambayo ni biashara kubwa. Usafirishaji hatuna barabara, tunashinda kusafirisha viazi. Tunalima kulingana na watoto tuliokuwa nao nyumbani, tunakula kulingana na biashara, hamna barabara. Tatizo ni barabara. Tungekuwa na barabara tungesafirisha vyakula peleka mjini kuuza mazao hayo kama vile Chinese, kabichi, nyanya, vitunguu swaumu, viazi na mahindi pia tunashinda kusafirisha kwa ajili ya barabara.
Unaiambia nini serikali hususan mwakilishi wa wananchi mbunge Joseph Kamonga?
Joseph Kamonga tunamwambia atuletee barabara, atutengenezee barabara kutoka Kiyogo hadi Masasi, Masasi hadi Ludewa, tusafirishe mazao yetu tukauze.
Kwa mara ya mwisho kumbukumbu zako barabara hii ililimwa lini?
Kwa mara ya mwisho kumbukumbu, barabara imelimwa mwaka juzi,
Lakini kwa sasa hivi hali yake ikoje?
iko mbaya. Ndio kwa maana tunamlilia Kamonga tutengenezee barabara, imradi tupeleke mazao yetu tukauze kwa kupitia barabara.
Maisha ya kijiji cha Kiyogo yanategemea huu mto kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%.
Kwa nini?
Maana kwa 100% maji tunategemea kwenye mto huu ya kunywa, kupikia. Ndio kama anavyokuambia mvushaji hapa, nakwambia ametega ngalau hapo kwa ajili ya wanafunzi wachote maji kwa ajili kuwapikia wageni hao na kunywa.
Kwa hiyo ni kama vile anafanya ulinzi sasa.
Anafanya ulinzi, ndio huyu ni mlinzi wa mto ule kwa leo.
Shukrani sana.
Asante.
Naitwa Vincent Kazuraya Chale,
Mimi ningesimama kwenye
Ndio.
ni mwananchi wa kijiji jirani ambaye kutoka kijiji cha jirani Ng'ambo Ngingama. Ila katika taratibu zetu ni uwiano wetu ni tupo pamoja na kijiji cha Kiyogo wilaya ya Ludewa, ni sawa Ludewa na Nyasa katika kando kando ya mto huu ndio wote ni tupo mipakani, tunawasiliana muda wote.
Kuna shida gani kwenye huu mto?
Shida ya mto huu una matatizo kero. Usumbufu wa kwanza, misiba ya mamba kila mwaka inapoteza watu, inapoteza 15% ukiteka nyavu samaki kanalarua, ndio pato lenyewe. Alafu sitoshe hapo hapo tena tuna boko hapa anavuruga vyakula vibaya, boko mahindi anatafuna, hata kutembea usiku huwezi kutembea. Alafu kwa kijiji jirani kama alivyoongea mjumbe aliyopita kwamba taratibu hizo kwa kweli tujaribu kufanya mawasiliano kati ya wilaya ya Nyasa na Ludewa, kufanya mawasiliano kwa waheshimiwa wetu wawakilishi kati ya Stella Manyanya na mbunge ambaye Kamonga, wafanye mawasiliano ya kuweza kuokoa jahazi katika kijiji hiki cha Kiyogo na Ngingama kufuatana na matatizo tunayopata. Na tokeo lililotokea hapa hivi toka mwaka jana tunasumbuliwa na boko, na toka mwaka jana tunasumbuliwa na mamba, na hivi jana amepotea mtoto wa darasa la 7 kutoka kijiji cha jirani pale Ng'ambo Ngingama.
Mna matukio gani yametokea hivi karibuni?
Sasa
Solution kubwa huyu mheshimiwa aweze kufanya juu chini kuletea bomba. Hata si pale yule mama pale Sere Manyanya tumemweleza bomba ameleta wahisani, walichokifanya hamna. Wote tunategemea mtu huu. Sasa leo hapa nimefanya kazi katika kijiji shule ya msingi Kiyogo, wanafunzi na wakurugenzi ambao nasimamia hapa, mimi kusimama wote walikuwa wanaingia kuchota maji humu mlima usimama kuchota maji, mwenyewe nikiwa ni mlinzi hapo, ile usalama kwa kuogopa mamba, kwa sababu ana haa kutoka alivyomtafuna yule mtoto yule jana mpaka leo hatuna amani hapo.
Mamba umemuona leo?
Tena alilala pale leo hii kwa hii nafasi mbili hizi. Alafu kwa namna nyingine tunaomba muongee hata kwa watu wa hifadhi maliasili wajaribu kuangalia huko kwa watu madubashi kama haya, kwa sababu tunaogopa maliasili hifadhi, lakini boko anatuharibu mazao yetu, anamaliza mamba, anatuua. Sasa ni changamoto moja katika serikali iwe kuangalia wananchi hawa kilio chao wasikilize.
Mamba ni wengi kiasi gani na hao boko ni mmoja mmoja au wako wengi kundi?
Boko hawa kwa sababu hawatembei kwa makundi, kwa sababu ukikuta kule juu kule utasikia boko amekula kule ameharibu. Ukifika hapo unasema boko ameharibu. Ukifika bondeni kule boko ameharibu. Sasa tuelewi kwa sababu hawatembei kwa makundi, anatembea moja moja.
Wanakula nini hasa?
Mahindi, viazi, mboga hizi za majani, hizi za maboga, mihogo.
Hawajaleta athari kwa wavuvi?
Kwa wavuvi tunaogopa tuingie humu kuvua, na si uvuvi wetu tunategemea sana. Ukitaka kutulia uvue usiku ndio unaweza kupata mboga, lakini kwa mchana ni mara chache sana. Sasa kuingia usiku huwezi, boko anazuia.
Kwa upande wa Njombe nikiwa namaanisha Ludewa, wanasema barabara ni changamoto. Vipi upande wa Ruvuma?
Barabara kwa kweli za division ni sumbufu sana, kwa sababu serikali imeangalia kwenye TANROADS tu, lakini kwenye division hizo kutoka, kwa mfano nikitoka pale Masasi kuja hapa Kiyogo shida, nikitoka pale Lihagula tu mwenyewe umetembea pale kuja hapa Kiyogo shida. Wanaangalia katika ratiba ya serikali, angalia changamoto kwenye TANROADS tu, barabara kuu. Sasa katika mpango wa halmashauri ndio ni bunge ndio mwakilishi aweze kuangalia ratiba ya hata mwenyewe kama ameshuhudia atatembea ataangalia. Sasa kupata usafiri, kwa mfano nikisemea kwa mfano mwaka jana watu tungichumi tunginunua pikipiki magari, tulipata viazi mwaka jana sio mchezo, mahindi, lakini pa kupeleka usafiri hamna. Hata gari kusema lije roli hapo kuweza kusaidia hapo kubeba viazi hamna, barabara mbovu. Na hata mwenyewe umehakiki mwenyewe katika kupita njia umeangalia. Yaani kwa njia division katika wilaya ya Ludewa bado zimesaulika sana katika halmashauri.
Kwa yote uliyoongea ni ya msingi sana, na kama kweli kama yatatekelezwa yatachochea uchumi katika maeneo haya. Pengine nini sasa maombi yako kwa serikali? Yapange maombi yako kulingana na changamoto ambazo mko nazo.
Maombi yangu naomba serikalini, hasa kwa mheshimiwa mbunge, ndio yeye mwenye kero na changamoto kilio cha wananchi, kwa sababu wananchi wanalalamika, wanasema huyu Kamonga tulimchagua, anasema atatuletea uchumi wetu, tutaibuka na usafiri tutapata na barabara zitakamilika. Mimi kisha nichagua tutafanya mambo mazuri ya kunoga, lakini tunaona ndio kama hivyo, kilio bado tupo maskini. Mbunge tumemchagua mbunge kweli? Alafu pili ni mawasiliano kwa wilaya ya Nyasa kule, na yeye aliahidi tutafanya, tutasimamia pale na Stella Manyanya daraja lile pale jengo mara moja, mambo ya kufanya nini kwenye nini haitapatikana, lakini daraja yenyewe mpaka leo wanasimamia nini? Kwa hiyo ni kilio, kwa sababu sasa wananchi wanaangalia kwamba hapo tulichagua mantiki au tulichagua basi kwa sababu alitaka kupata. Kwa hiyo ndio ni kilio chetu, tunalia hawa waheshimiwa tuliwachagua angalau waweze kuangalia kushoto na kulia, tutafanyaje kwa wananchi hawa.
Wakiondolewa mamba kwenye huu mto, vipi kunufaika au kutajirika kupitia samaki?
Yaani nafasi hiyo pangekuja magemu kupunguza, pangekuwa na usalama. Lakini sasa serikali inazuia au hapo kwenye hifadhi yao, sasa ni hasara kwa wananchi.
Kuna samaki gani hapa?
Samaki hapo kuna mbasa, kuna ngumbu, kuna mbelele, kuna perege, kuna kambale wanapatikana, lakini sasa tunashindwa kutumia.
Wanapatikana vizuri? Changamoto.
Mamba anatisha, boko anatisha.
Sawa sawa, huenda serikali imesikia kilio chako, lakini vipi mto huu una umuhimu gani kwenu wananchi wa maeneo haya?
Huu mto huu toka enzi wakati hatujapata ratiba ya mwendelevu katika mabomba, mto tulikuwa tunategemea maji ya kunywa, kupikia, kuoga, tulikuwa tunategemea mto huu. Alafu isitoshe hapo hapo mtu tunategemea Ambao unatuletea kilimo cha kiangazi ni kinaibuka vibaya sana, kulima viazi, mahindi na hali kadhalika. Tunategemea mto huu, lakini sasa umeshaingiliwa na wanyama waharibifu, kwa mfano mamba, boko. Hatuna amani kwa wananchi.
Shukrani sana.
Mto Ruhuu nimeshuhudia mamba, mto Ruhuu nimeshuhudia kiboko.
Njoo mzee, wewe nenda tu kashughulikie mtoto. Shughulikia mtoto. Njoo mzee wangu.
Na hivi vyote mimi mwenyewe kama mwenyewe nimepambana navyo. Achana na ile kusema
Mimi kwa jina naitwa Fabian Banda.
nikasaidie mwenzangu aliyepambana hiyo ajali, mimi mwenyewe nimepambana naye.
Sisi tumepewa msamaha na wazee tusijue ugomvi na zile kadi tumepata, lakini bahati mbaya tukifika kule waganga wanatufukuza hapa, dawa hakuna, nyinyi dawa zenu
Tusimulie hadithi ya mtoto ambaye miongoni mwa wahanga waliopotea na mamba kwenye kijiji hiki.
Sawa.
hapa hazijafika.
Kwa kweli msaada wetu sisi kwa serikali tunaomba kama wanakiogo, kweli hili tukio ama haya matukio ni changamoto kwetu, tutateketea sana kupitia mto Ruhuu kwa wanyama kama hao ama kwa ajali kama hizo.
Kwa hali hii tunasikitika sana, na cheti tunazo. Tutoi tena bima umri huu namna gani? Na serikali Mungu ametuhurumia. Na ya pili bwana bwana mbunge, malalamiko yetu ya
Tunaomba serikali tusaidie.
Ulishawahi kushuhudia mtoto akiliwa na mamba?
maji matatizo sana, na barabara tunajitahidi kulima sana, lakini mazao kusafirisha kupeleka yao wapi tunashindwa.
Ndiyo, nimewahi kushuhudia akiwepo Semeni Lwena, wa pili Upendo Banda.
Tunakuomba sana mwanangu, wewe mtoto wa nyumbani Wawiru hapo, tunashukuru
Mimi mwenyewe nikajitahidi kwenda kumuokoa lakini nilishindwa.
Yeah, kwa Upendo ilikuwaje?
tena, tunashukuru Mungu na diwani wetu wa nyumbani tunashukuru sana.
Kwa Upendo alitoka tu shuleni kufika nyumbani amechukua ndoo nikachote maji. Baada ya kufika kule mtoni kuinama kitendo cha kuingiza ndoo kwenye maji, mamba alibana ndoo pamoja na yeye.
Sina zaidi ya hapo, asante sana. Maombi yangu haya. Fabian Banda.
Baadaye mimi baada ya kukimbia kufika pale niliambulia mguu tu, lakini hata hivyo nilishindwa kumkamata, mamba aliondoka naye.
Umesikia anaitwa mzee Fabian Banda. Kwa ndugu zangu, mimi nimeshachukua hizi changamoto. Hii changamoto ya wazee nitakwenda kumaliza nayo.
Leo tumeambiwa kuna mtoto bado anatafutwa. Unadhani atakuwa bado yuko hai au itakuwaje?
Kwa kweli huyu mtoto wa jana aliyokamatwa hadi sasa, imani yangu inavyonituma, huyu binti ameshaliwa, hakuna cha kukiona hata kimoja, limebaki jina tu na wala hataonekana.
Juzi nilikuwa kwenye mazishi pale Njombe. CCM hoye! Akina mama safi. Tulikwenda kumzika aliyewahi kuwa mbunge wa Ludewa anaitwa Simalenga.
Pengine unafikiri nini serikali ifanye ukiachana na jitihada za kutaka kuleta maji kijijini?
Namfahamu eh? Bahati mbaya Mungu amemwita. Mimi nilikwenda kuwakilisha wanaludewa fika pale Anglican Njombe.
Serikali tunaiomba hata ingetupatia chombo cha moto hususa kama bunduki iwe ya kijiji, kwa sababu matukio haya yanapotokea tunakuwa sisi kama wananchi tunapoomba nguvu kutoka serikalini, wanapofika hapa wale wanyama haribifu hatuwapati, hatuwaoni.
Askofu Mtetemela alisema kwa kweli wazee wanakabiliwa na changamoto nyingi. Changamoto kubwa inayowakabili
Lakini hicho chombo kikaa hapa kijijini kinaweza kutusaidia pale inapotokea tukio kama hili.
mojawapo ni upweke. Ndio jamani, mzee anakuwa peke yake peke yake muda wote.
Sisi wenyewe wataalamu wapo, wanaweza kutusaidia.
Inaumiza kiasi gani kwa wazazi kupoteza watoto?
Wale waliokuwa wanamtembelea zamani hawapo, marafiki zake wengine wamekufa.
Kwa kweli inaumiza sana, inaumiza sana na tumeumia sana, tutaendelea kuumia sana.
Kwa ndugu zangu, wazee wangu, mimi nitajitahidi kuhakikisha hilo nalifuatilia na mnaanza kupata huduma hii.
Kwa hiyo kilio chetu kikubwa, tunaomba msaada huu, tukipata chombo cha moto itatusaidia zaidi.
Kuna jitihada zote huwa zinafanyika kuwaleta wataalamu wa masuala ya wanyama pori.
Na mama yangu wa sasa, hilo nalo nitakwenda kulifuatilia kuhakikisha wazee wa Kiyogo wanapata huduma kama wazee wa maeneo mengine.
Ndiyo huwa mara nyingi wananchi tunaenda kulalamika kijijini, na kama viongozi wetu vijiji tunapata jitihada hizo, lakini mpaka kufika wilayani, kufika hapa kweli yale mambo yanachukua wakati mrefu sana.
Sawa mamangu eh? Hilo naomba nilibebe mimi. Kiyogo safi.
Huwa mara nyingi ipo kama inachelewa, na yale matukio hatupati faida
Naona mamangu naye ana kitu hapa. Asiposema leo halali.
Mimi kwa jina naitwa
yoyote.
Unaitwa nani?
Susana Damian Mapunda, mzaliwa wa Lwiro.
Naitwa Conrad Christian Banda
Mkazi wa?
wa kijiji cha Kiyogo.
Shida yangu mimi hapa kuja.
Mungu kwa uwezo wake kama Mungu, kiumbe wa mwisho kumuumba, alimuumba binadamu ili aweze kuvitawala hivi viumbe vyote. Sasa jambo la ajabu, mamba wapo mtoni ambao ni nyumbani kwao. Binadamu hawa wanatakiwa wayatumie haya maji. Mheshimiwa, tunakuomba sehemu nyingine kwenye taasisi za ufugaji wa wanyamapori, wanyamapori wakiharibu wanaitwa mabwana misitu na kuwafukuza hawa wanyama. Mamba hawa ambao wanakamata watu hao, tunakuomba wapunguzwe, kwa sababu na sisi tunavuka humo, wacha maji kunywa, na maji ambayo utatuletea hayaji leo. Sisi tutaendelea kutumia hayo maji na mamba wataendelea kutuwinda. Tuletee watu wa mali asili wapunguze hawa mamba. Mamba wakorofi ni wachache, sio mamba wote.
Okay, nakushukuru sana Mheshimiwa diwani mstaafu, askari mstaafu Maundu. Mmemsikia eh? Mimi nilikwenda kwao nikawaeleza kwamba Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Kiyogo wanaliwa sana na mamba kutokana na kukosa huduma ya maji, na maji hayana mbadala. Maji yana mbadala, ukikosa maji utatumia nini? Ndio maana Mang'wina anatufaidi kwa sababu hatuna namna, lazima tukachukue maji pale, si ndio akina mama? Akina mama oye! Maji hayana mbadala.
Lazima ukihitaji maji lazima upate maji. Kwa hiyo maji ni muhimu, lazima twende pale. Kwa mimi nilikwenda kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, wakamuita na Katibu Mkuu. Nikawaeleza, jamani, wananchi wa Kiyogo walikichagua Chama cha Mapinduzi wakiamini watakunywa maji safi na salama, sio jamani? Lakini wanashangaa kila nikienda wanaimba nyimbo za kunung'unika maji, hasa wakina mama. Niwaambie habari njema, niseme nisiseme? Mheshimiwa Waziri pale pale alimwagiza Katibu Mkuu mwaka huu unaoanza mwezi wa 7 mpaka sasa atenge fedha, niliandika sehemu, alimwagiza atenge shilingi milioni 268 kwa ajili ya kuja kuleta maji Kiyogo. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri wote, Wizara ya Maji, waziri wa maji na naibu wake na katibu mkuu wa Wizara ya Maji kwa upendo mkubwa ambao wameuonesha kwetu sisi wana Kiyogo kutuletea shilingi milioni 268 kwa ajili ya mradi wa maji hapa. Tunachoomba tu wataalamu wetu wa RUWASA, yuko hapa mhandisi huyo hapa wa maji. Umemwona mhandisi wa maji? Nyimbo zote amesikia, huu msiba amesikia, na yeye nimemwona pale anahuzunika sana. Nilitaka nimuite hapa aje aongee. Sasa anaona kweli mimi ndo kwa kukosa kuleta maji watu wanakufa. Elimu, ndio jamani? Angeweza hata kuwa mbunge wa viti maalum. Kwa ndugu zangu, ni pengo kubwa, tumuombee mtoto wetu apumzike kwa amani. Mimi hilo kwa kweli tusilijadili sana, sababu Mama Samia ameleta milioni 268. Tusimamie tu utekelezaji kuhakikisha wananchi wa Kiyogo wanapata maji safi na salama.